Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Marekani inasema Urusi wiki iliyopita ilirusha silaha ambayo inaamini inaweza kuwa na uwezo wa kushambulia satelaiti. Urusi ilirusha satelaiti kwenye mzunguko wa chini ya sayansi ya dunia ambayo tunatathmini uwezekano kuwa silaha ya anga ya juu, alisema msemaji wa Pentagon Brigadier Jenerali Pat Ryder Jumanne jioni. Ilikuwa kwenye mzunguko sawa na satelaiti ya serikali ya Marekani, alisema, akiongeza kuwa Washington itaendelea kufuatilia hali hiyo na inapaswa kuwa tayari kulinda maslahi yake. Urusi haijatoa maoni hadharani kuhusiana na swala hilo. Moscow na Washington, wapinzani wawili wa kimataifa, wametofautiana mara kwa mara juu ya suala la silaha za anga za juu katika Umoja wa Mataifa katika wiki za hivi karibuni, huku pande zote mbili zikituhumiana kutafuta uwezo zaidi wa kijeshi. Mapema Jumanne, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Maria Zakharova, alidai kuwa Marekani ilikuwa inataka kubadilisha anga za juu kuwa uwanja wa makabiliano ya kijeshi. Wataalamu wa kijeshi wameonya kwa muda mrefu kwamba anga za juu inaweza kuwa ngome ya pili ya vita katika ulimwengu unaozidi kutegemea teknolojia. Tangu ilipoanzisha uvamizi kamili nchini Ukraine mnamo Februari mwaka 2022, Urusi imeonya kwamba satelaiti za Marekani zinazosaidia jeshi la Ukraine zinaweza kuwa shabaha halali. Mnamo mwezi Februari, ikulu ya White House ilikiri kwamba Urusi ilikuwa ikitengeneza silaha mpya ya kusumbua ya anga, lakini ikasisitiza kwamba ilikuwa bado haijaitumia. Ilikuja baada ya mbunge mkuu wa chama cha Republican kutoa onyo la siri kuhusu tishio kubwa la usalama wa taifa na kuzua uvumi mkali Washington DC. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.